Tumeona ndovu wakija wanatusumbua, wanyama wakija wanatusumbua, tunapanda chakula lakini wanyama wanatusumbua. Angalau tunaomba serikali kama ingewezekana wangeweza kutuchimbia visima viwili ama vitatu hapa, tungeweza kuendelea vizuri, maana hata unapoona hivi ni sababu kulichimbwa kisima kimoja. Tunaomba viwili au vitatu hata vinne, hii Mbololo yetu ingeweza kubadilika ikawa vizuri.
Ukame umetuletea shida, umeathiri watu, lakini tukipata miradi kama hii ambayo itatuinua, kutuletea maji hata kutoka Mzima Springs, kutuletea kama ni irrigation project ya hapa Chafu River, tunaweza kufanya ukulima. Tutakuwa sasa hatutegemei serikali kutupa chakula kila saa, itakuwa sisi wenyewe tunaweza kujikuza na kujidimu.
Nafaa tuzingatie kama wananchi wa Taita Taveta, tumeona kwamba hawa wanyamapori hakuna pahali popote wanaenda. Tumewawekea fence, electric fence, lakini siku hizi wamejifundisha hata kuitupia miti na kuharibu na wakatoka nje. So ni juu yetu kuangalia ni mimea gani ambayo tunaweza panda ambayo ndovu hawapendi, na hiyo kwa njia hiyo pia tutakuwa tunafanya climate change adaptation tukiwa tumezingatia pia hiyo human wildlife conflict vile tunajipanga nayo.